Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa. Tutaenda kumshangilia Kristo kwa viwango vingine na iwe ni siku ya baraka kwako. Ngoja niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha Anza Siku na Bwana. Mungu, ninaomba ikawe hivyo kwake, akaanze siku hii na wewe Mungu uliye hai. Ikiwa ni asubuhi njema, achilia ushindi kwake, achilia neema kwake, achilia mafanikio yasiyo ya kawaida, fungua milango kwake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, amen. Tumekuwa na kipindi hapo awali cha namna ya kuomba maombi yaliyo na nguvu, maombi ya muda mrefu. Ni tukajifunza kwamba cha kwanza ni lazima utengeneze mazingira. Tukasema tunatengenezaje mazingira? Kwanza kwa kuanza kumwabudu Bwana, kumwabudu Mungu. Unavyozidi kumwabudu Mungu, tayari ule uwepo wa Bwana unashuka ndani yako. Lakini leo ningependa kwenda kuangalia mazingira mengine ya pili ambayo yanaweza yakasababisha uwe na maombi yenye nguvu na maombi yenye majibu mbele za uso wa Bwana. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 7, Biblia inasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Kwa kuna mambo mawili hapo, kwamba cha kwanza sisi tuwe ndani ya Yesu. Cha pili, maneno ya Yesu yakikaa ndani yetu, ama neno la Mungu likikaa ndani yetu, ndipo hapo ombeni mtakalo lolote na yeye atatenda. Kwa ni vigezo viwili ambavyo vimetamkwa hapo, ambavyo hutakiwi kukiruka kimoja wala kukiacha kingine. Kumpa Yesu maisha yako ni wito wa kukubali kwamba Mungu, ninakubali, ninakupokea we Yesu, ninaikubali kazi ya msalaba, ninasema asante Yesu kwa kazi ya msalaba, nami naungana kuchukua upako utokanao na kazi ya msalaba, ama kula matunda utokanayo na kazi ya msalaba. Hapo umeitikia wito, ndio hapo unakuwa ndani ya Yesu Kristo. Ninyi mkiwa ndani yangu, Yesu Kristo anasema, maneno yangu yakiwa ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtapewa. Sasa tukija kwenye maneno yangu yakiwa ndani yenu, huwezi ukaomba kama huna neno la Mungu. Neno la Mungu ni muhimu sana. Hata Yesu mwenyewe, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Ufunuo, mtamshinda shetani kwa neno la ushuhuda, neno la ushuhuda na damu ya mwana-kondoo. Kumbe kwenye neno kuna nguvu. Kwa hiyo inamaanisha neno la Mungu pia lina nguvu. Kumbuka, Mungu ambaye ni Yesu Kristo alimshinda shetani pale katika mlima alipokuwa akifunga zile siku 40, akapanda nyikani. Alipofika nyikani akakutana na mjaribu ambaye ni shetani, akaanza kumwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, badilisha jiwe hili liwe mkate. Yesu akasema imeandikwa. Ni neno analitumia kwamba imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Akasema basi fanya hivi. Akampa majaribu mengi, lakini yote Yesu akayapangua kwa neno. Huwezi ukapangua mishale ya adui ndani ya maisha yako kama huna neno. Lazima uwe na neno la kupangua mishale ya adui. Unaumwa, lazima ulinyanyue neno. Biblia inasema katika Zaburi, katika shida zenu na uhitaji wenu hulituma neno lije likukomboe. Hulituma neno. Sasa unapokuwa una shida, lazima ulitumie neno. Ninaumwa leo, lazima nijue ni neno gani nitakalotumia katika ugonjwa huu ili nipokee uponyaji. Cha kwanza ninamwambia Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwa kupigwa kwako mimi nimepata kupona. Imeandikwa, sintakufa bali nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Mungu. Imeandikwa, hata uharibifu utakapokuja ndani yangu hautashinda. Nitapita katika maji mengi, lakini sitagharikishwa. Nitapita katika moto mwingi, lakini mwali wa moto hautaniteketeza. Unaomba kwa kutumia neno kwamba imeandikwa, e Mungu uliye hai, ya kwamba umenichora katika kitanga cha mkono wako, mimi ni wako, unaniangalia, unanipenda, najua unanithamini kwa sababu umenichora katika kitanga cha mkono wako. Unaanza kuyasema maneno ya Mungu ukiambatanisha na maombi. Kwa unapoomba hakikisha neno la Mungu linaambatana, yani Lisikimbiane na maombi yako. Maombi yako lazima yaende pap neno la Mungu, pap neno la Mungu, pap neno la Mungu. Usiingia kwenye kuomba ukaanza kuleta stori zako, oh Mungu angalia yule mama amefanya hivi alafu hizo ni stori unampa mwenzio. Mtu anayeomba lazima aombe sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana akasema hampokei kwa sababu hamuombi ilivyo sawa sawa. Kwamba kumbe unaweza ukaomba isivyo sawa sawa na ukajikuta hujapokea. Ukaamka kuomba usiku, lakini ukawa unaomba bila kufuata kanuni za uombaji ili uweze kupata kuwa na maombi yenye nguvu na yenye majibu. Na hii ni kitu muhimu sana kwamba unapokuwa na neno la Kristo lazima ndani yako kuwe kuna ushindi wa maombi. Lakini Biblia inasema hivi, lolote muombalo ama mtendalo fanyeni kwa jina la Yesu Kristo. Kwa pia kwenye maombi yoyote unayoyafanya lazima kipengele kingine muhimu ambacho hutakiwi kukisahau ni jina la Yesu. Kwa hiyo lolote utakaloliongea kwa jina la Yesu, lolote utakalolisema si nini kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ni mlango wa kupitisha maombi yetu mpaka kufika katika kiti cha enzi cha Mungu aliye hai. Kwa hiyo unapoomba, kipindi kilichopita tulisema cha kwanza ujue ya kwamba maombi pasipo Roho Mtakatifu haiwezekani. Kwa hiyo tafuta uwepo wa Roho Mtakatifu. Alafu tukasema kwamba ni lazima utafute atmosphere, utafute hali fulani ya kuwa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Tunafanyaje? Anza kwa kuimba na kumwabudu na kumsifu Bwana. Leo tunaendelea kwa kusema inatakiwa ufanyeje jambo jingine, uwe ndani ya Yesu. Lazima uokoke, umpe Yesu maisha yako. Siongelei dini hapa, ninaongelea kumpa Yesu maisha. Haijalishi ni dini gani, nasema kumpa Yesu maisha. Lielewe vizuri, usichanganye hapo. Baada ya hapo, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani, ili unapoomba uombe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Hilo ni kwa jina la Yesu, lakini neno la Mungu na likae kwa wingi ndani, kwamba unapoomba lazima kuwe kuna alignment, kuwe kuna hali fulani ya neno ombi, neno ombi, imeandikwa tap, imeandikwa, imeandikwa. Hivyo ndio maombi yanakuwa yana nguvu na msukumo. Mungu akubariki sana. Najua utakuwa umenielewa vizuri, na utakapoanza siku ya leo na Bwana, anza kutembea kwenye maombi ya namna hiyo. Unaomba, unaomba kwa kufuata hizo kanuni. Lakini jambo moja ambalo nataka nimalizie wakati naenda kumaliza, lazima uzingatie muda. Yesu akasema, je, mmeshindwa kuomba na mimi japo saa moja? Kwa hiyo inamaanisha kumbe ishu ya muda ni kitu muhimu sana kwenye maombi. Lazima uzingatie muda. Yaani fanya kwa muda mwingi uwezavyo. Omba kwa muda mwingi uwezavyo. Usiulize kwa nini. Kwa sababu Yesu mwenyewe ali comment kwenye ishu ya muda kwamba kumbe unatakiwa kuomba kwa muda. Lakini kitu kingine nyeti cha mwisho ambacho nakupa, omba kila wakati. Maombi yawe ni ya kila wakati. Unapotembea unasema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Yaani omba kila wakati, jitafutize hali ya kuomba kila wakati. Ukiifanya kwa muda inakuja inakaa ndani yako, unakuwa ni mtu wa kuomba kila wakati. Unatembea lakini unaomba, unatembea lakini unaomba. Mimi ukiniona nakuwaga kama kichaa mabarabarani, simuonei haya Mungu wangu. Naweza nikasimama sehemu yote nikasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yaani naomba mahali popote. Na ndio maana hata ninyi mnaonipigiaga simu msidhanie naombaga naenda kujificha. Mimi nakuombea mahali popote nitakaposimama. Na ndio maana huwa nakaaga muda wote nasema subiria hapo hapo, ninakamata simu ninasema Baba, katika jina la Yesu. Simuonei haya Mungu wangu, ninaomba mahali pawao popote, imradi simkwazi mwingine wa pembeni. Maana usijue ukafika tu sehemu watu wamekaa wametulia ukaanza Baba. Lazima hekima ya Mungu iwepo, lakini pia lazima na hali ya mazingira uiangalie kwa nafasi yake na kwa mazingira hayo ambayo yatakusababishia wewe uombe, lakini usimkwaze mtu mwingine kwa namna iwayo yoyote. Naamini ya kwamba maombi yako yatabadilika, maombi yako yatabadilika. Mungu akubariki sana, akubariki sana, akubariki sana. Unapomwomba Mungu, mtafakari Mungu, tafakari neno, tafakari neno mpaka uzame kabisa ndani ndio uanze kuomba. Hakikisha umezama kabisa ndio uombe, usikurupuke tu na kuanza kuomba kabla hujazama. Mungu akubariki sana na kupenda. Ninaomba nitamke neno la baraka la kinabii ndani ya maisha yako siku nzima ya leo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaomba kwa ajili ya huyu mtu anayeniangalia leo. Ninaomba moto wako, ulinzi wako, mafanikio yako yakawe juu yake katika jina la Yesu. Atembee kwenye ushindi usio wa kawaida na neema ya Kristo imfunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki sana. Haleluya.